Thank you, Jesus. Usiruhusu Roho Mtakatifu aseme na kanisa. Pale ulipo naomba nyosha mikono yako juu. Kama umesimama elekeza mikono yako juu. Hata kama umekaa mikono yako miwili naomba nyoshe juu kwa mfalme wa wafalme, kwa Bwana wa Bwana. Elekeza kabisa mikono yako juu, hata kama ni watoto. Ibadani tuko wote, watoto, vijana, wazee, naomba elekeza mikono yako juu kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye ambaye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo milele na milele. Elekeza kabisa mikono yako juu na isiyo na kitu mkononi. Hata kama umekaa, naomba elekeza mikono yako juu. Alafu ninaomba uipige huko huko juu iliko, naomba mpaka kusikia makofi, piga ikiwa huko huko juu. Shangilie Bwana, piga makofi kabisa, vigelegele. Shangilie Bwana, piga makofi, piga makofi. Anastahili kupewa sifa na heshima zote. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Shangilie Bwana, nataka nisikie vigelegele. Shangilie Bwana, piga makofi. Amen. Kaeni katika uwepo wa Bwana, na naomba wale wengine kidogo, niteme nisiteme, nitatema cheche za Roho Mtakatifu. Amina. Wewe ambaye uko kwa kupokea, nipungie mkono kama unaniona sawa sawa, punga punga punga. Hapo unataka kusikia cheche za Roho Mtakatifu, naomba nipungie. Kama unaniona vizuri, salimia salimia salimia. Kama jirani yako asalimii, muombee. Salimia salimia salimia. Haleluya. Kama hujafunga simu yako, tafadhali funga simu na kabisa, hatutaki kelele baada ya kuanza kuhubiri. Amina. Nikiwa kwenye mahubiri yangu, sema ehe. Ukitaka mahubiri upako ushuke zaidi, piga kelele bila utaratibu. Na nilifikiri mlianza kupiga kelele bila utaratibu. Haleluya. Yaani hata hutaki kusema amina, ukisikia kupiga kelele sema ehe. Haleluya. Hata ukisikia sema eh, alikuwa anasema bonge, wewe sema haleluya. Ukisema hivyo ndio upako unaongezeka zaidi. Haleluya. Mchana wa leo unakwenda kupokea nguvu ambazo zitakusaidia kutembea wiki nzima, mwezi mzima na mwaka mzima. Wanaosema amina ndio wako ibadani peke yao. Haleluya. Tikise, mwambie ni wakati wa fire. Kaa fire fire. Haleluya. Open your Bible. Kwanza sura ya 18 na ninakwenda kusoma mwenyewe. Sitaki mtu kunipotezea wakati, nataka nikashushe moto. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ninakwenda kusoma mimi mwenyewe kwa ushahidi ili niweze kushusha moto wa Roho Mtakatifu vizuri. Mtu asikuzuie, fungua Biblia yako, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 ninakwenda kusoma mwenyewe kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Tunakwenda kujifunza juu ya moto kwa ujumbe unaoitwa Mungu ajibuye kwa moto. Nilitarajia kusikia amina kubwa hapo. Ujumbe wa leo unaitwa Mungu ajibuye kwa moto. Piga kelele, nifuatishe maneno haya, sema Mungu, bado sijaridhika. Ongeza tena sauti.
Mungu wako anayejibu kwa moto. Sema amina. Wafalme wa Kwanza sura 18 kuanzia mstari wa 18, kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Kama macho yako yamefika kwenye Biblia yako eneo hilo, sema amina. Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 18 na kuendelea, Biblia inasema, naye akajibu, si mimi ninayewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umefuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Mstari wa 21 na kuendelea, Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nimtengeneze huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Sema amina. Sema, na Mungu yule ajibuye na awe ndiye Mungu. Sema amina. Biblia inaendelea kusema, watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Kosa kubwa. Sema kosa kubwa. Aha, Eliya ni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu. Huyo Mungu unayemsoma hapo unaona ni herufi ndogo, maana yake ni miungu, sio Mungu halisi. Wala msitie moto chini. Wakamtoa ng'ombe, wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, ee Baali utusikie. Lakini hapakuwa sauti wala aliyejibu. Sema, sema, sema tena kule Songea. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa, sema ehe, wakati wa adhuhuri Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda atazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga piga kelele, wakajikatakata kwa visu na viwembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika. Sema halo. Ikawa wakati wa adhuhuri uliopita, sema